Kasa ngapi hapo kwanza?
Bwana, mimi nimeshafika hapa tangu saa 4 kwa sababu nina uhakika timu yangu inakuja kucheza uwanjani.
Kipi kimekupa nguvu wakati hujatoa taarifa yoyote mpaka sasa hivi?
Taarifa sijapewa, lakini kwa sababu unajua sisi ni mashabiki wa Simba. Na kama mashabiki wa Simba kweli kweli unaipenda timu yako, maanake inabidi uwe karibu na viongozi, uwe karibu na management ambayo inatuongoza sisi Simba Sport Club. Sasa mtu kama mimi pia ni moja ya wale mashabiki ambao mpaka tangu saa 4 usiku nimeshazipata kwamba mambo yameshakamilika. Bwana, walichotuambia viongozi, baadhi ya viongozi wa bodi ya wakurugenzi wa Simba wakasema, bwana, kwenye magrupu yenu hamasisheni game ipo kama kawaida. Sisi hatukutaka kuwapa hawa kwamba wao waendelee kuwa na wasiwasi sisi, kwa sababu hii game sisi ni wageni. Sasa kama sisi ni wageni, haina haja kuwafanyia mtu promo. Huu ni ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela una maana nyingi sana. Lazima ukikaa kimya pia ni jibu la mjinga.
Pengine kwa kimya huku kunaweza kunaashiria kwamba kuna wasiwasi nyie labda mna hofu yoyote.
Hatuna hofu yoyote kwa sababu tumecheza mechi ngumu sana za kimataifa. Yanga hatuna hofu nayo, hata ukiangalia derby iliyopita Yanga tulikuwa tumewakamata. Ukija ukiangalia mpaka tunajifunga, manake ni nini? Sisi tuna uwezo wa kumshinda Yanga. Na safari hii tunachoshukuru kwamba tulisema kwamba tunaomba sana bodi ya ligi TFF walete uamuzi kutoka nje. Kutokana na derby iliyopita ilikuwa na makando kando mengi sana. Na tumeshakuwa kwamba kila siku tunalaumu waamuzi wa Tanzania kwamba wanapendelewa, mara Simba anapendelewa, mara huyu anapendelewa. Lakini safari hii tukasema hii derby inabidi ichezeshwe kimataifa. Na kweli tunashukuru bodi ya ligi, na kutokana na sintofahamu nyingi sana ya derby tangu imeahirishwa tarehe 8, imeahirishwa tena tarehe 15, maana yake nini? Ukipanga uamuzi wa ndani, wakija wakifanya madudu yao kama waliofanya kwenye derby iliyopita, patakuja kutokea sintofahamu katika mpira wetu. Watakuja kuitia doa ligi yetu, au watakuja kumtia doa rais yetu Karia ambao amefanya makubwa sana, japo watu wanamlaumu dakika za mwisho. Hayo ni makosa yao.
Mara ya mwisho walisema kwamba kama derby itachezwa, kama ikiahirishwa, kwa maana ilikuwa imepangwa tarehe 15, kama ikiahirishwa ikapangwa tarehe nyingine hawatashiriki mchezo huo. Na baada ya hapo wakasema kwamba taarifa yote kama tutashiriki tutaitoa, lakini mpaka sasa hawajatoa taarifa na nyinyi mmekuja uwanjani. Pengine hii inaweza kawa mmekosewa, kama wataingia, kwa maana wakiingia mashabiki mtakuwa mmekosewa au itakuwa ni kawaida?
Kwa sababu huwa siku zote tunaishi kwa mazoea kwamba lazima tupewe taarifa na viongozi wetu ambao ni viongozi wetu wa Simba Sport Club, tunaishi kwa mazoea. Umenielewa? Sasa huu kimya lazima ulete sintofahamu. Kwa nini? Mbona sisi tumeshazoea kwamba tunapewa taarifa kwenye peji zetu za Simba kwamba kuna 1 2 3. Sasa ukija ukiangalia peji za Simba za jana, za juzi zinatoka ambazo hazihamasishi au hazionyeshi mwelekeo kwamba tunaenda kucheza nini? Tunaenda kumaliza kucheza hii game. Lakini mimi niseme hii ni game plan. Tusiwalaumu viongozi wetu. Ila tutakuja kuwashukuru pale tutakapopata matokeo hapa. Ndio tutakujua kwamba ndio watakuja kusema huu kimya wetu ndio hiki ambacho tumekifanya.
Bwana, mara ya mwisho ile tarehe 8 kilichofanya Simba wasiingie uwanjani kwa sababu walizuiwa kufanya mazoezi. Lakini tumeona jana hawajafanya mazoezi hapa uwanjani. Sasa pengine hii eti wasiwasi yote.
Umeuliza swali zuri sana ambalo naomba nilijibu kwa watu ambao wa mpira wanajua mpira. Kanuni inamruhusu Simba kufanya nini? Mazoezi kwenye uwanja husika kabla ya mechi, si ndio? Lakini kanuni haimlazimishi muhusika akafanye uwanja ule ule mazoezi. Hailazimishi. Umeenda hujaenda ni hiari yako. Ukienda umefuata kanuni, usipoenda hujavunja kanuni. Na kanuni inaruhusu, sheria inaruhusu hata kama ukafanyia uwanja, kama tumefanya mazoezi jana Mbunju, hatujavunja sheria hii, kwa sababu sisi ni haki yetu kwenda kufanya pale uwanja ambao unachezewa ama tusiende, hakuna wa kutuuliza. Lakini kama tulifuata tarehe 8 tukafuata kanuni kwamba tuje tufanyie hapa, kwa nini walituzuia? Hii si kanuni inaruhusu? Sasa kwa nini tarehe 8 walituzuia? Kwa nini leo waje waseme mbona leo hamjaenda? Kwa nini? Maana yake
Maana sasa hapo ndo
Maana yake sasa jibu wanalo kwamba sisi kumbe tulikuwa sahihi kwenda kufanya nini? Kufanya mazoezi tarehe 8. Kama leo wanasema mbona leo wajaja? Kwa hiyo sisi kanuni yetu ilikuwa inaturuhusu tarehe 8 tukafanya nini? Tukafanya mazoezi pale uwanja wa Mkapa kabla ya game. Uwanja ambao tunaenda kuchezea.
sawa. Tukitazama mchezo huu sasa tunaenda kwa namna gani? Attention imekaa vipi, lakini mwitikio unaona ukoje sasa kwa maana ya siku ya leo derby ambayo inaamua ubingwa?
Dabi, mimi naweza nikasema mwitikio sio mkubwa sana kwa sababu huwa dabi Mashabiki wengi huwa wanatoka mpaka nje ya Dar es Salaam, wanatoka mikoani, wanatoka wapi wapi. Huwa dabi inakuwa ni nzuri sana. Lakini kwa sababu ya sintofahamu hasa ya Simba Sport Club, ndio maana watu wengi hasa wa mikoani hatujawatendea haki, lakini tunawaomba kwa sababu tusiwalaumu viongozi wetu. Walichokifanya ni busara sana kwetu, kuliko labda wangetujaza upepo 1 2 3, alafu mwisho wa siku ikawa ndivyo sivyo, tungeenda kuwalaumu. Bora kukaa kimya, alafu mwisho wa siku ukaibuka na ukafanya kitu kikubwa na watu wakasema kweli kukaa kimya ni jibu la mjinga.
Tukitazama mechi ambayo umemaliza ya mwisho zidi Kagera, tumeona matokeo yalikuwa kama membamba kweli kweli. Young Africans wao wamecheza na Dodoma wametoka na goli 5. Pengine ya wapi wasiwasi kuelekea mchezo huu wa leo?
Ile game tuliocheza pale KMC, uzuri nilikuwepo uwanjani, ile ni plani ya mwalimu. Alafu kumbuka siku zote Kagera tunapocheza na Simba, kama unafuatilia vizuri, huwa mechi inakuwa ni ngumu, iwe imeshuka daraja haijashuka daraja, kwa sababu sisi tunaangalia wale ni wa upande wa pili. Kwa hiyo sisi kikubwa tulikuwa tunataka pointi 3, sio magoli mengi. Ndugu yetu anapata magoli mengi upande ule huko kwa sababu ya mambo ambayo yapo ndani ya GSM kudhamini timu 8 ngapi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tulipata pointi 3 na ndio hicho kilichotufanya mpaka tofauti wa pointi 1 na Yanga. Kama tungepoteza pale, maana Yanga angekuwa bingwa mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi hatuna option yoyote zaidi ya kushinda hii game. Yanga wao hata kama ameshakwambia sisi tuna option kwamba tukipata draw tunachukua ndoo au tukishinda basi itakuwa alhamdulillah. Na akaelezea na uzuri, si nani kamwambia Ali Kamwe juzi jana, kaongea juzi, sijui kaongea vizuri sana juzi. Kawa mpole au nikasema ni harufu harufu ameshajitukia kwamba anakuja kufungiwa nini. Maana akasema bwana, dabi iliyopita Simba walitukamata mpaka Kigiri anajifunga, tunamshukuru sana. Na tunataka game kama hii tukitokea bahati tena mtu akajiweka, tutashukuru zaidi. Kwa hiyo kumbe alijua, anajua kabisa kilichofanyika dabi iliyopita. Ila safari anakuja kusema ukweli, tayari mambo yalishapita. Ila sisi tunamwambia hapa Mpanzu Kibu Dennis baba, ukimfanyia faulu Mpanzu kwenye 18 yuko Jean Charles Ahoua MV, yule ndo striker ambao anaongoza kwa magoli, anaweka kamba. Anaweka kamba.
Tukitazama nyie mara ya 4 mnakosa matokeo mazuri mbele ya Young Africans, na leo mara ya 5 mnakutana sasa, pengine hatujui nini kitatokea. Unauona ni mchezo utakuwa namna gani? Nyinyi tayari mmekata tamaa kwa maana mkijua kuna mwendelezo ule ule utaendelea au itakuwa mchezo wa aina gani?
Umeuliza swali zuri kwa sababu tunaangalia wakati tulionao na wakati uliopita. Simba mpaka kuja kufanya maamuzi magumu msimu huu wa 24 25 kufukuza wachezaji kama 16, hawakufanya ile kosa kwa bahati mbaya, kwa sababu walijua matatizo yako wapi. Unajua mtu akikaa sana we, yani ukikaa hata kwenye kupanga nyumba ukikaa sana wewe unakuwa kama nyumba yako. Maana hata utakuwa na akili ya maendeleo kwa sababu umekaa zaidi ya miaka 8, 10. Umeelewa? Hutakuwa na akili ya maendeleo. Kumbe unatakiwa ukae wakati mwingine ujue kwamba mimi sio kwangu, natakiwa nihame na mimi nitengeneze cha kwangu. Sasa kuna wachezaji Simba ambao walikaa pale wakaona kama wao ndio Simba ndio kila kitu. Ndio maana tukafukuza wale pale. Maduka yale yote tukayaondoa. Angalia kilichokuja sasa hivi hapa. Leo Yanga hawaamini Simba hii ambayo imefukuza wachezaji 13, 16, tunagombania nao ubingwa tena kwa alama ya pointi 1. Umenielewa? Simba hii ndio imefika fainali kombe la shirikisho. Ambao Yanga hii ambao nyinyi mnaona kama ilikuwa ni bora imeishia hatua haijafika hata kwenye makundi. Inashindwa kupata goli moja hapa nyumbani Yanga, hapa kwa Mkapa, goli moja. One goli ili uingie kwenye hatua ya makundi. Ni aibu kwa Tanzania. Ni aibu. Lakini angalia Simba ambayo ilikuwa ipewi nafasi imefanya nini? Angalia mwenendo wa Simba Sport mpaka sasa hivi. Hatuwadai kitu chochote. Hata sisi tuseme leo tumefungwa. Umeelewa? Hatuwezi kuilaumu, hatuwezi kuwalaumu wachezaji wa Simba wala kuilaumu Simba Sport Club wala viongozi wetu. Ila maboresho yatakuwepo ambao najua wachezaji wawili watatu yataongezwa. Msimu ujao ndo mtaiona hii Simba ya Federal.
Kwa Yanga hii sasa hivi ilivyo, ni wapi ambapo naona kwako itakuwa ngumu sana ili kubomoa ile ngome?
Hakuna ugumu wowote kwa sababu Yanga hamna timu ile, ishachoka.
Tutarajie ushindi wa mabao mangapi kwa upande wako?
Mimi napiga goli 3 bila wasiwasi. Mimi nakwambia ni goli 3 bila wasiwasi. Tena goli 3 sio za makando kando. Umenielewa? Huyo huyo utakayejua wewe mwenyewe. Wewe unauliza, unajua mshabiki anauliza kwa mchezaji gani? Muulize anaongoza kwa magoli nani?
Goli anaongoza goli sasa hivi ni Jean Charles Ahoua.
Anayefuatia striker wa Simba anaongoza kwa magoli nani?
Anayeongoza ni nani? Leonel Ateba.
Wako hawa, yuko Jean Charles Ahoua na goli 16. Ateba na goli 13, yuko Mkwara na goli 13. Hawa wote wametoka wapi?
Ni forward ya Simba Sport Club. Angalia upande wa pili. Sasa unaniuliza mimi, angalia upande wa pili. Mtu anaongoza na goli 13 ambao sawa sawa na mastrika wetu wawili. Si umeelewa? Kwa hiyo huo ni utofauti.
Kwa kumalizia, unawaambia nini sasa viongozi wako wa Simba Sport Club?
Mi viongozi wa Simba Sport Club, mimi ninachowaomba kwamba hatuna wa kulaumu kwa kutokana na yale mambo ambayo tulikuwa tumeyaongelea jana usiku mpaka saa 4, mipango imeenda vizuri. Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu kwa sababu na uhakika timu inakuja uwanjani. Hicho ndio ninachoamini mimi, ninachowaomba kwamba wamesema timu inakuja uwanjani. Na uwanjani ukija, sisi ni watu wa mpira, tunakuja kupiga mpira. Basi.
Basi shukrani sana.
Nashukuru sana.